Maambukizi ya bakteria kwenye mfumo wa mkojo ambayo tunaita UTI au urinary tract infection. Endapo kama umekuwa ukipata mara kwa mara au kujirudia rudia, maana yake hapa nazungumzia kwa wale ambao wamepata UTI zaidi ya mara mbili katika kipindi chao cha ujauzito, huwa inaweza kuwa na madhara makubwa sana, haswa kwa ujauzito wenyewe, lakini vile vile kwa mama mjamzito. Je, madhara hayo ni yapi? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini uende kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini pia na mtoto mchanga. Kuna video moja nilizungumzia kuhusiana na visababishi gani au mambo gani yanahatarisha mama mjamzito kuweza kupata maambukizi ya bakteria kwenye mfumo wa mkojo mara kwa mara au ya kujirudia rudia, ambayo kitaalamu huwa tunaita recurrent urinary tract infection. Hii huwa ni hatari sana na inaweza kuleta madhara makubwa sana katika kipindi chako cha ujauzito. Je, madhara hayo ni yapi? Dhara la kwanza kabisa ambalo linaweza kutokea haswa kwa ujauzito wenyewe, mama anaweza kupoteza mimba yake kabla ya kipindi ambacho anaweza kujifungua. Hapa nazungumzia kwa wale ambao mimba yao iko chini ya wiki 28, basi mama huyo anaweza kapata hali ile ya mimba kuweza kuharibikiwa au mimba yake kuweza kutoka na mwisho wa siku akapoteza mimba yake. Lakini vile vile dhara lingine ambalo linaweza kutokea ni uchungu wa mapema, yani uchungu kabla ya mimba kuweza kukomaa. Maana mimba tunajua kwamba inakomaa kuanzia wiki ya 37 kuendelea mpaka wiki ya 42. Kwa hiyo unaweza kukuta umejifungua au umepata uchungu kabla ya wiki 37. Nimeona mama ambaye alikuwa ana UTI na mwisho wa siku baada ya muda akajifungua mimba ilipofikisha wiki 32. Matokeo ni kwamba mtoto yule aliweza kufariki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maambukizi ya bakteria kwenye mfumo wa mkojo ambayo yapelekea yeye kuweza kupata uchungu kabla ya wakati ambao anaweza kujifungua na matokeo yake akampoteza mtoto. Kwa hiyo UTI inaweza kuwa na madhara makubwa kama hayo ambayo mama anatakiwa kuweza kuwa makini sana kuhakikisha kwamba anapata matibabu kwa uharaka na mapema. Lakini vile vile madhara mengine ambayo yanaweza kutokea, mama anaweza kujifungua mtoto ambaye yuko chini ya uzito, lakini vile vile inaweza kapelekea changamoto mtoto kuto kukua vizuri anapokuwa ndani ya mama, maana yake kwenye mji wa uzazi. Na hiyo ni kwamba mtoto anakuwa yuko chini ya uzito, au tunasema kwamba mtoto anakuwa na changamoto ambayo inaitwa intrauterine growth restriction, ambayo mwisho wa siku mama anaweza kaja kujifungua mtoto ambaye yuko njiti. Lakini vile vile baadhi ya kina mama wajawazito wamekuwa wakipata changamoto. Kwa mfano, endapo kama dudu hawa wakatoka kwenye mfumo wa mkojo, wanaweza kupita kupitia ukeni na kuweza kuleta changamoto ya maambukizi kwenye zile kuta ambazo zinamzunguka mtoto ambao tunaita chorioamnionitis, na ambayo inaweza kapelekea wakati mwingine chupa kuweza kupasuka na maji kuweza kuanza kutoka kabla mimba yako haijakomaa au kabla ya uchungu kuweza kuanza, kitu ambacho si kizuri sana. Lakini wakati mwingine UTI imehusishwa na changamoto ya kuwa na pressure katika kipindi cha ujauzito au tunaita preeclampsia. Kwa hiyo mwisho wa siku mama anaweza kuwa na pressure kubwa, anaweza kuwa na changamoto na mwisho wa siku kaleta shida kwa ujauzito wake. Tukija kwa mama kama mama au mama mjamzito, maambukizi ya bakteria kwenye mfumo wa mkojo yanaweza katoka sehemu ya chini ya mfumo wa mkojo ambayo tunasema kwamba ni kwenye kibofu, bakteria wakapandisha wakaingia kwenye figo au wakaingia kwenye damu, na mwisho wa siku mama anaweza kawa na maambukizi katika mfumo wa mkojo sehemu ya juu ambayo tunaita pyelonephritis. Matokeo yake ni kwamba mama akawa anapata maumivu makali, mama akawa anachemka sana, joto likawa kuanzia nyuzi joto centigrade 38 kwenda juu, na mwisho wa siku mama huyu akahitaji kulazwa, akahitaji kuweza kupewa dawa, na mwisho wa siku hii inaweza ikapelekea changamoto, kwa sababu ile sumu ambayo inatokana na wale bakteria ambao tunaita endotoxin inaweza ikapelekea changamoto ya zile seli nyekundu za damu kuweza kuvunjika zaidi, na mwisho wa siku mama akapata upungufu wa damu katika kipindi cha ujauzito. Wengi tunajua kwamba upungufu wa damu katika kipindi cha ujauzito unaweza kuwa na madhara mbalimbali kama nilivyosema mara kwanza, kujifungua mtoto ambaye yuko chini ya uzito na changamoto nyingine nyingi sana. Vile vile mama anaweza kupata changamoto ambayo kama wale bakteria wakiendelea au ile sumu yake ikaleta changamoto, inaweza ikapelekea shida kwenye mfumo wa upumuaji, kwenye mapafu. Mwisho wa siku mama akapata shida ya upumuaji ambayo tunaita acute respiratory distress syndrome. Na hizi changamoto zinaweza kupelekea mama kushindwa kupumua vizuri na mama akapoteza fahamu, na mwisho wa siku akahitaji matibabu ambayo ni ya gharama zaidi kuliko angewahi kuweza kupata matibabu endapo kama kulikuwa kuna uwezekano wa kuweza kuwahi kupata matibabu. Kwa hiyo mama wanatakiwa ni vyema kuhakikisha kwamba unahakikisha unatibiwa kwa wakati maambukizi ya mfumo wa mkojo, maambukizi ya bakteria kwenye mfumo wa mkojo, ili kuhakikisha kwamba vijidudu hawa wanakufa na mwisho wa siku unawatoa. Vile vile kuna mambo mengi sana ambayo nimeweza kuzungumzia ambayo inaweza kuhatarisha mama kuweza kupata maambukizi ya bakteria kwenye mfumo wa mkojo na vitu gani uweze kuvifanya ili uweze kuepuka. Kwenye vile vihatarishi kuna vingine ambavyo hauwezi kuviepuka, lakini ni vyema kuweza kuepuka vile vingine ambavyo nimeweza kuvielezea. Na kama unatamani kuweza kujua kuhusiana na vihatarishi ambavyo vinapelekea UTI ya kujirudia rudia au recurrent urinary tract infection, unaweza ukaklik suggestion hiyo hapo kasikiza video, na kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.